150 katika kitabu hiki cha Ibn Khuzaima cha Tauhid. Hii ndio tauhidi ya masalafi. Kwa hivyo nitaweka riwaya yao hii hapa, nitaisoma na nitawekea kitabu insha Allah. Hadathana Bahru bin Nasr bin Sabiq al-Khawlani, inaendelea na inataja waqad rawa Israil an Abi Ishaq an Abdullah bin Khalifa adhunnuhu an Umar anna imra'ata atat an-nabi, kwamba mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat ud'u Allah an yudkhilani al-janna, muombe Mwenyezi Mungu aniingize peponi. Fa'azzama ar-rabb, Mwenyezi Mungu Mtume akamtukuza Mwenyezi Mungu jalla dhikruhu, faqala inna kursiyahu, kisha akasema hakika kiti chake cha enzi Mwenyezi Mungu wasi'a as-samawati wal ardi, kimeenea mbinguni kote na ardhini kote. Wa inna lahu utitan au atitan, hicho kiti kina sauti, hutoa sauti ka atiti rahli aljadid, kama kitanda kipya au kiti kipya. Idh raqibat thiqla, ikiwa kimebebeshwa uzito, ikiwa uzito umepanda juu yake. Tunafahamu kwa Mwenyezi Mungu akipanda katika arshi yake, naona kwa sababu ni mzito, basi ile arshi hutoa sauti swi, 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 kama kitanda au kiti kilichobebeshwa uzito. Sasa ukiona watu wanaamini imani kama hizi na wanazigeuza kwamba ndio tauhidi, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mje mzikatae na riwaya hizi ambazo zimo katika Bukhari, zimo katika vitabu vyenu mu'tabara, na ambavyo vinasema ni sahihi na